Asante. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana vijana wa mkoa wa Dodoma kwa kuamua kwa makusudi kabisa kuamsha na kuleta vuguvugu la kuhamasisha juu ya swala zima la maendeleo, lakini maendeleo yenyewe sasa, maendeleo ambayo yatakuwa yanasimamia miaka 80 na 83. Umoja wa Vijana huu ulifanya kazi kubwa sana katika kushiriki kwa njia moja ama nyingine katika shughuli za kimaendeleo, za kiuchumi, kijamii na hata kisiasa wakati mwingine. Kwa hiyo kilichoonyeshwa na vijana wa mkoa wa Dodoma ni mwanzo mzuri kwamba tumeamua kurudisha ari, tumeamua kurudisha moyo, lakini tumeamua kusimamia dhima yetu kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi katika kusimamia na kuhakikisha kwamba maendeleo endelevu yanapatikana kwa Watanzania. Hii yote imekuwa ni chachu na imekuwa ni vuguvugu ambalo linaonyeshwa na vijana hawa wa Dodoma katika kuonyesha kwa vitendo. Mimi mwenyewe nimekuwa nikiwaambia mara nyingi, tusimuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa maneno, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Mheshimiwa Rais anahimiza uzalendo, lazima vijana tuhamasishe vijana wenzetu katika kusimamia jambo zima la uzalendo. Mheshimiwa Rais anahimiza vijana wafanye kazi, lazima sisi viongozi ambao tuna dhamana tuwaonyeshe njia vijana wenzetu na tuwahamasishe. Bahati nzuri sana, serikali kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeweka mikakati, imeweka sera, imeweka mipango ya kuwasaidia vijana kuweza kujiajiri. Lakini serikali hiyo hiyo imefungua milango wafanya biashara, taasisi ambazo sio za kijamii kuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Bado vijana walio wengi hawajazijua namna ya kutumia hizo fursa. Sasa mfano huu ambao umeonyeshwa na vijana wa Dodoma ni mfano mzuri sana na ni mfano wa kuigwa. Na ndio maana nilisema asubuhi kwamba Dodoma wao wametuonyesha njia. Sasa nawaagiza makatibu wa mikoa na makatibu wa wilaya Tanzania nzima, program hii ya kuwahamasisha vijana kuzitambua fursa, kuwahamasisha vijana kushiriki katika shughuli za maendeleo kwa njia ya kujitolea itembee Tanzania nzima na wahakikishe kwamba inafanikiwa. Sisi kama viongozi tutafanya kazi ya ufuatiliaji. Kwa hiyo hali ni nzuri, vijana na mwamko umeonekana ni mkubwa, inaonyesha wazi kwamba vijana wenzetu wa Dodoma walijipanga vizuri. Lakini hii ni heshima kwamba jambo kubwa kama hili linaanzia Dodoma, sehemu ambayo makao makuu ya nchi sasa imehamia rasmi. Ni jambo la faraja na ni jambo la kupigiwa mfano.